Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutana kupitia nafasi zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Kuna picha hii ambayo inasambaa, picha ambayo ikimwonyesha mwanadada Femi TZ. Huyu ni mwanamke ambaye aliweza kutokea kwenye show ya kwake Rayvanny. Dada ambaye ni mzuri kweli kweli, dada ambaye ni mzuri, kanavutia sana, kalembo, kako vizuri mno. Asivyo anamuita ni Mrs. Chui, kwa jinsi ambavyo walikuwa wameshikana na Rayvanny, halafu wanasema kwamba ni kazuri kweli kweli, licha kuwa mwanadada Faima amepelekea taarifa, yeye akasema kwamba hawa hawamuumizi kichwa. Hii issue haimuumizi kichwa kabisa. Maana yake hawa wanawake na vichochoroni, yeye Faima hawamuumizi kichwa kabisa. Wanawake ambao wanakutana na Rayvanny hotelini kwake sio shida kabisa. Sasa hii picha bana, inaonekana huyu binti amemshika Rayvanny, kitendo cha kumshika kwenye kifua, watu wasema kwamba kamshika kimahaba, halafu katoto ni kazuri, halafu bado kanaonekana ni kadogo. Yani Faima akae kwa kutulia kabisa. Kanaitwa ka Femi TZ underscore, ni Femi underscore TZ, ameposti picha ya akiwa na Rayvanny kwenye page yake ya Instagram, na huyu hapa anasema kwamba Mrs. Chui. Femi akaja akashangaa akasema ka tena imefikia huko, wasa kwamba hatimaye hitaji la moyo wako limetimia. Huyu hapa kwamba hitaji la babako. Huyu ni Femi akaja akasema kwamba hitaji la babako. Ni kama vile anakanusha kitu ambacho kinataka kuzungumziwa au kinataka kuletwa na Watanzania kwamba yeye ni pisi ya Rayvanny, kwa sababu analazimisha. Huyu wa kwanza amemuita Mrs. Chui, akashangaa, akatoa emoji, akaweka emoji ya macho kukodoa, akasema he, tena imekuwa mimi ni mke wa Chui. Lakini hapa akamwambia kwamba hitaji la moyo wako limetimia, akamwambia kwamba hitaji la babako. Wasema boss, tangu shuke kwa stage sikuoni mtaani, uko wapi jamani, au umeshachukuliwa? Wasema Simoni boss kafuta na namba zangu jamani, aache kidogo azoee, maana naona Rayvanny amemweka mjini tayari. Wasema nakupenda sana, sio mwenzetu huyu, tayari umeshatuacha. Wewe ni mzuri sana, PC ya Rayvanny. Nadhani Rayvanny sasa hivi atakuwa na faidi mwanamke mzuri kama wewe. Wasema kwamba mwanangu upo na role model wangu. Wasema dada, mbona unafanana na Paula? Au Rayvanny ameamua kukuchukua wewe ili kureplace nafasi ya Paula? Wasema ulijiachia sana ise, mpaka moyo kona nyuma. Inaonekana wale watu ambao wanamfahamu wa karibu kweli kweli. Hongera, umejipata mwaya, unazidi kuwa mzuri jamani, ulipendeza zaidi Femi. Katoto kazuri kweli kweli, kanaitwa ka Femi, Femi kama Femi. Wasema kwamba Mwarabu Femi, mrembo mzuri, vipi nilete posa au wewe tayari umeshachukuliwa na Rayvanny? Wasema kwamba mrembo mpaka ni kila papai na kuona kwenye mbegu, uko vizuri sana. Jamani watu wanakasifia kweli kweli. Of course ni kazuri sana aka Femi, kakiwa na followers 19,000 na hawa wameongezeka tu baada ya kuwa karibu na Rayvanny, akipostiwa na Rayvanny kwenye page yake ya Instagram, lakini pia naye akaposti wasikwamba Faima hana lolote. Wasoka jamani, hila bongo kuna msanii anahitaji moyo sana. Yaani huyu Femi ndio anaweza, ameanza tu mshaanza wa Mbeya. Wasema ni sanaa, tusiende mbali jamani, wivu kwenye kazi tunaweka kando na uzuri kuaminiana. Wasema kwamba kana Paula fulani hivi kwa mbali, nikikaangalia kama vile ka Paula ni kazuri, yani katoto kazuri kamenyoka. Wasema mbona kama Paula hivi, au Rayvanny haja move on, ndio maana ameamua kumchukua mwanamke anayefanania na Paula, kwa sababu ukiangalia ubinti kiukweli kanafanana na Paula kiumbali, kwa mbali mbali. Hajamwacha salama, najua ngoja Faima aje. Wasema unaongelea mkono, angalia huo mguu wa kaka yako. Wasema da brother na yeye anajichubua, angalia vidole vya huyo kaka. Kwani unadhani Vani ajara hapo mzigo? Rayvanny ametumia hii mali, amechukua kabisa, tena amezagamua. Matusi no, kwani Fei kakukosea nini jamani? Acha hizo. Wasema ila hii ni piskali. Kudeti na msanii kazi hiyo jamani, chombo za chini kabisa mle ndani ndani, halafu ni mtoto mzuri. Kikweli Rayvanny Anamtesa yule Fahyma mzee mwenzetu. Mwenzangu hapa kazi anayo. Fahyma mzee mwenzangu kazi unayo. Ulijua mwenyewe umepata mwanaume, sasa mwanaume anakuguza kichwa. Nasemaje? Fahyma, kiukweli katika kitu ambacho kinakutesa ni mwanaume wako kudate na mwanaume, kudate na wanawake tofauti tofauti. Lakini hapa ilikuwa ni kazi. Alafu pia mwanamke ambaye ni Fahyma anajua kabisa fika, anajua fika kwamba anajua kabisa yeye hawezi kumchukia mwanaume wake kwa sababu eti mwanaume ameonekana yupo na mwanamke mwingine, kwa wakati anajua ni kazi yake. Usanii una mambo mengi kweli kweli, kwa lazima vitu kama hivyo viwepo. Kwa hiyo hawezi kumfikia hatua kusema kwamba mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu 1 2 3, hapana. Kwa sababu ni kazi ya mwanaume wake, anampenda hivyo hivyo na ataendelea kumpenda hivyo hivyo. Wasi kwamba du, kwa kweli kwa hali hii kudeti na wasanii inahitaji moyo sana, inahitaji moyo mno, tena moyo mkubwa na mpana wenye mapigo ya moyo kama yote. Kwa hiyo ni lazima ukubali. Sasa jamani, mbona hamna chochote? Ilo ukiangalia binti bana kama vile anafanana na Paula kwa mbali, inaonekana Rayvanny bado anampenda Paula, ndio maana ameamua kuchukua mwanamke ambaye anafanania na Paula ili kuweza kidogo kuzibaziba maumivu ambayo anakuwa anapitia. Ni hatari kabisa, mambo kama haya yanahitaji moyo mpana mkubwa wa kujitosheleza usiweze kuumia. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sipo nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nahakikisha kila siku unapata taarifa hizi ambazo nakusogezea daily. Endelea kuwa nasi kila siku, kila wakati, uendelee kuenjoy taarifa zetu ambazo ni pendwa kabisa East Africa na duniani kote.